Jambo na karibu sana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, tuzungumze kuhusiana na michezo. Stori ziko nyingi, lakini bila shaka unakumbuka kile ambacho kilitokea katika klabu ya soka ya Young Africans juu ya nyota wake wawili wa kimataifa wa Kongo, kwa maana ya beki Juma Shabani maarufu kama Soda ya Bemba pamoja na kiungo Yannick Bangala ambao waliondoka ndani ya kikosi hicho katika msimu kuelekea msimu uliotamatika ambao ulikuwa ni 23-24. Bangala ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Azam, lakini Juma Shabani Soda Bemba yeye hakusajiliwa na timu yoyote mpaka pale msimu ulipotamatika, ambapo kwa mara kadhaa alionekana akipasha na kikosi cha Azam FC. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na wachezaji, issue ni kuhusiana na hao hao wachezaji kutokea nchini Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo tunaarifiwa kwamba kuna msuguano mkali unaendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya Real Kinshasa na FC Lupopo kuhusiana na usajili ama uhamisho wa nyota wa kimataifa wa Kongo anayekipiga katika klabu ya soka ya Young Africans Chadrack Boka. Chadrack Boka ambaye ametua katika kikosi cha Young Africans hivi karibuni na yupo pamoja na wenzake huko nchini Afrika Kusini katika maandalizi ya kuelekea msimu ujao. Inasemekana kwamba klabu ya Real Kinshasa wanasema nyota huyo ni mali yao, hivyo lazima wapewe fedha ili waruhusu ITC yake kuja nchini Tanzania. Kwa maana Real Kinshasa wao wanaamini kwamba klabu ya FC Lupopo ilimuuza mchezaji kimakosa ama ilimuuza lakini haikutoa kile kiasi ambacho walikubaliana. Hivyo hadi Real Kinshasa wamefungua kesi leo hii kwenye chama cha soka nchini Kongo wakishtaki klabu hiyo ya FC Lupopo kwa kuuza mchezaji wao bila kuwapa chochote. Hiyo ni inasema kwamba ili Chadrack Boka apate uhuru wa kuichezea Yanga msimu ujao, basi lazima Real Kinshasa wapate mgao wao kutokana na mauzo ya beki huyo wa kushoto. Na hii huenda ikawa ni changamoto kidogo kwa upande wa klabu ya Young Africans ambayo tayari inajiandaa na msimu mpya. Lakini nyuma ya pazia kuhusiana na usajili wa beki huyo wa kimataifa wa Kongo ni kwamba bado kuna mvutano. Lakini kutokea huko huko pia nchini Kongo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo kwa maana ya Felix Tshisekedi ameingilia kati ishu ya Elie Mpanzu ambaye alikuwa akiundwa katika kikosi, alikuwa akiwindwa na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kuwatumikia kuelekea msimu ujao 24-25, ambapo Mpanzu tunafahamu kwamba alipata mwaliko wa kuelekea nchini Ubelgiji kunako klabu ya soka ya KRC Genk tangu tarehe 8 Mei mwaka huu, ambapo klabu hiyo ya Ubelgiji ilimtumia barua ya mwaliko wa kwenda kufanya majaribio, lakini kibali kikashindikana. Kulitokea mzozo kidogo hapo ambapo AS Vita ilishindwa kumpa kibali mchezaji huyo wa kimataifa wa Kongo mpaka pale rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi alipoingilia kati na ishu hiyo kutamatika ama kufikia mwafaka. Na taarifa kutokea nchini humo zinasema kwamba rais huyo Felix Tshisekedi aliuamuru balozi wa nchi hiyo wampe nafasi kijana huyo akitimize ndoto zake za kucheza soka barani Ulaya. Tshisekedi alifanya hivyo baada ya kuombwa na mshauri wake wa karibu Bwana Marcel Kabeya ambaye ndiye mmiliki wa klabu ya AJ Vinka ambayo imemlea Elie Mpanzu tangu akiwa kijana mdogo, wakiwa sambamba na wakala wake Papida. Lakini klabu ya soka Simba walikuwa tayari kutoa zaidi ya shilingi milioni 600 za Kitanzania kwa ajili ya kupata saini ya nyota huyu ambaye hapo awali alikosa kibali cha kuelekea nchini Ubelgiji. Lakini simu ya rais wa nchi hiyo imefuta ndoto za Simba Sports Club kupata saini ya Elie Mpanzu. Tunaarifiwa kwamba nyota huyo baada ya kibali hicho kutoka ni rasmi sasa nyota huyo ataelekea nchini Ubelgiji kwa ajili ya kuanza rasmi majaribio hayo ambayo yanatarajiwa kuanza tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 30 mwezi Septemba, ambapo logistics zote kwa maana ya malazi, chakula, kila kitu klabu hiyo ya KRC Genk ambayo pia amewahi kuitumikia Mbwana Samatta nyota wa kimataifa wa Tanzania itagharamia, pamoja na mambo mengine pia ikiwemo majukumu ya kusimamia afya yake Elie Mpanzu. Na inatajwa kwamba nyota huyo Elie Mpanzu alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walilengwa na klabu ya soka ya Young Africans katika dirisha kubwa la usajili la msimu uliopita, lakini dau ambalo viongozi wa AS Vita walilitaja lilikuwa ni kubwa sana Kulingana na bajeti ambayo walikuwa nao klabu ya soka ya Young Africans. Ndipo Yanga walipomgeukia Max Nzengeli kutokea katika klabu ya Maniema Union ya huko huko nchini Kongo, lakini targeti zao zilikuwa ni kumpata Elie Mpanzu katika dirisha hilo, na walipomkosa wakamgeukia Max Nzengeli. Wakati huo wanamgeukia Max Nzengeli, pia walikuwa na plani nyingine endapo Max Nzengeli angeshindwa kuonyesha kile ambacho viongozi wa klabu hiyo ya soka ya Young Africans angeshindwa kuonyesha kile ambacho wamekitarajia, basi wangemrudia Elie Mpanzu katika dirisha hili kubwa la usajili. Lakini hakuna ambaye ana doubt na kiwango cha Max Nzengeli, na hiyo ikawatolea mawazo kabisa viongozi wa Young Africans kurudi tena kwa Elie Mpanzu, na ndipo klabu ya soka Simba ikajiingiza miguu yote kwa ajili ya kuinasa saini ya nyota huyo wa kimataifa wa Kongo. Ni hizo tu ambazo tumezinyaka kwa jioni hii katika anga za kimichezo, na hii ni Bwigane TV. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kufahamu updates mbalimbali kutokea huko nchini Kongo, ambapo kuna watu ambao tunawasiliana nao kwa ajili ya kutupasha taarifa mbalimbali za kimichezo, ikiwemo kipindi hichi cha usajili ambacho nyota wengi kutokea huko nchini Kongo wanahusishwa ama wameshasajiliwa katika vilabu vya Simba, Yanga pamoja na timu nyingine kutokea hapa nchini Tanzania.